Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rose Ndauka ameweza bwana pia kufunguka na kuonesha wazi kwamba yeye pia yuko upande ule ambao Mange Kimambi yupo katika issue nzima ya kisiasa, katika issue nzima ya siasa ambako Rose Ndauka kupitia page yake ya Instagram ameweza kuposti picha yake hapa na kusema kwamba kwa yanayoendelea ningekuwa kiongozi wa sekta husika ambayo watu wengi wanailalamikia sana, kama nimeshindwa kuboresha basi ningejiuzuru. Anasema yanayoendelea, ningelikuwa kiongozi wa sekta husika ambayo watu wanailalamikia sana, kama nimeshindwa kuiboresha basi ningejihuzuru. Anasema ila pia kuna siku nilisema kusiwe na uchaguzi ili kusevu hela. Nilisemwa sana mpaka nikashusha posti yangu, akacheka. Ila nilimaanisha uchaguzi uwe huru na wagombea wote walizike kuweza kupata viongozi wananchi tunaowataka. So hapa maana yake kwa kusema hivi tu it means Rose Ndauka pia yuko upande wa no reform no election. Sema kwamba naendelea kwa kusema kwamba kuna siku nitatamani kupiga kura, lakini kwa sasa Mungu nilinde mimi na familia yangu, msiojulikana mkae mbali na mimi. Akaweka emoji za kucheka sana. Kwenye comment section huyu akaja akasema endelea kuingia kwenye mfumo, hao wote watakukimbia. Rose Ndauka akaja akasema ila Mungu hatoniacha. Pia akasema kwamba shtuka kaka, fungua akili, tumia hata akili ya mtaani, tetea taifa lako. Vyama visikupumbaze akili. CCM ni chama kizuri lakini kinaharibiwa na watu wenye akili ndogo kama yako. Huyu akaja akasema pia kwamba maombi yangu yako na wewe dadangu, Mungu akulinde na uzao wako Rose Ndauka. Huyu akasema kwamba nadhani huku ndiko kwamba unadhani huku ndiko utakakotokea. Anasema wewe mtu wagundu tu Rose Ndauka, hata ufanyeje hutoki. Imeshindwa movie, imeshindwa muziki, na sasa unasharadia unyumbu. Anasema waulize wenzio wote waligeuka manyumbu wakaishia wapi? Anasema kwamba jitahidi sana utiki mapema mama. Rose Ndauka akaja akasema kutoka kwenda wapi ndugu yangu, unatia huruma mchumia tumbo wewe. Huyu akaja akasema wewe mwenyewe nyumbu tu, kusumbukia buku 20 za uchawa, uvivu wa kulima tu. Huyu akaja akasema kwamba mitusi ndiyo jadi yenu. Anasema umri umeenda huo mama, mrudie Mola wako utoboe. Mrudie Mola wako utatoboa. Na hiyo biashara unaoifanya jamaa yako, na kwamba na hiyo biashara anayofanya jamaa yako mwambie aache. Uliza Shamim na mumewe wako wapi? Huyu akaja akasema kwamba kama naona utakavyopotea bila kujulikana Rose Ndauka. Rose Ndauka akaja akasema Mwenyezi Mungu atanilinda, hakuna nilipo tukana wala kumvunjia mtu heshima. Huyu akasema kwamba uoga kama huo baki nao peke yako mjinga wewe. Akasema pia kwamba nasemaje Ndauka, oya twendeni YouTube tukaangalie kazi za dada yetu. Utu na akili timamu, linki kwa bao yake. Yakaja akasema kwamba wasiojulikana wakinichukua upaze sauti ndugu yangu, akamtagi hapa Hilda. By the way, huyu anaitwa Hidaya Boli amekuja na kucheka tu. So Rose Ndauka akamwambia nikipotea upaze sauti ndugu yangu. Kwa sababu kwamba Rose Ndauka tupo na wewe kwenye maombi, tunawapiga upofu hao wote wasiojulikana hawatakupata. Akili kubwa sana toto. Rose Ndauka akaja akasema yes darling. Huyu akaja akasema Oktoba tuna tiki, ambapo kaandika hashtag no reform no election. Huyu akasema kwamba Ndauka anasema you keep earning my respect dear Rose, kwa sababu kwamba wewe ndo umebakia isee.
katika wasanii wote. Rose Ndauka, jina lako kama la mama yangu Rose. Kwanza Rose ni warembo sana, then ni wake bora sana na wana akili sana na kupenda sana Rose Ndauka. So ndo hivyo, huyu hapa anasema Rose ni jina la mama yake. Marozi waga wana akili. Huyu akasema kwamba huyu tumpe jimbo huyu. Huyu akaja akasema huna mpinzani Rose. We love you so much Rose. You deserve all the best for this. Huyu akaja akasema second national sister. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Endelea kutaka sifa usifiwe. Jasiri huwapendi watoto wako wewe. Kwamba endelea taka sifa usifiwe. Jasiri huwapendi watoto wako wewe. Rose akaja akasema Shamimu, ishi maisha yako, haya ni maisha yangu mimi. Anasema kwamba ni kweli kabisa, siwapendi watoto wangu na wapenda wa kwako. Huyu akaja akasema kwamba wewe unawapenda utaenda nao wapi? Au unalijua kwamba au unalijua kifurushi chako cha uhai? Huyu akasema kwamba alafu nyie ndo wapuuzi kweli yani. Kama nyie sijui mpoje, mnakera sana. Sasa kipi kibaya hapo alichokisema Rose? Anasema kwamba nini umuhimu wa vyama vingi? Kwani hayo si maoni yake tu kama maoni mengine. Hatuna mtu hakuna mtu katukanwa hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Watanzania bwana tuna shida sana nchi yetu yenyewe. Hofu tunatiana wenyewe. Nchi yetu wenyewe hofu tunatiana wenyewe. Hivi wewe unaweza kwamba hivi wewe unaweza kuhusu kizazi chako kweli na maana gani huyo? Vipi kuhusu watoto wako tusipolijenga hili taifa kwa sasa? Unategemea watoto wetu miaka ijayo wataishije? Kwa sababu kwamba kwa nini mtu anayetoa hoja atishiwe jamani? Atishwe. Anasema kwamba kuna uhusiano gani kati ya hayo aliyoyasema na kutopenda maisha yake? Ifike mahali jamani, hawa wanaotutishia sisi tufanye kweli nchi yetu sote na baadhi ya watawala wameamua kuiharibu, tusiwe wanyonge. Yakasema pia kwamba ningekuwa wewe ningekaa kimya kozi naona unataka umaarufu ambao umeshindwa kwenye movie, mziki. Naona sivyo umedoda. Sasa umeamua umeanza kuongea pointi kwamba Rose Ndauka, ningekuwa wewe ningekaa kimya kozi naona unataka umaarufu ambao umeshindwa kwenye movie, umeshindwa kwenye muziki, ndio umedoda kabisa. Kama una point ongea ueleweke kuliko kona kona. Huyu akaja akasema kwamba wewe kama unataka kupotea maisha yako magumu, wewe potea. Usitafute sababu kwenye siasa. So punguza shobo Rose Ndauka. Yakasema kwamba ndugu wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo na wamachinga wote wanawakumbusha kuwa tuna ugeni mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Jamhuri Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tutakuwepo Simiyu kuanzia tarehe 15 Jumapili mpaka tarehe 18 Jumatano.